Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba nakuletea kila kitu ambacho kinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, na hapa tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch pamoja na Wakenya wenzake. Kuna shabiki mmoja kutokea Bongo amekuja hapa kwa Tanasha Donna Oketch na kucomment kwenye akaunti yake Instagram Tanasha Donna Oketch, baada ya Tanasha bwana kuwa ameposti picha zake safi na akadai tu kwamba tayari mdomo wake ameshapona. Sasa kuna huyu hapa anajiita Dori VIP, yeye amekuja na kusema kwamba yani katika Wakenya wote huyu ndo mwanamke mzuri hadi simba wetu akamuona. Sasa kuna Wakenya hapa wamepaniki kweli kweli baada ya kusikia kwamba eti Tanasha ndo mrembo kuliko Wakenya wote. Ndio maana hata Simba la Masimba akawa amemuona Tanasha. Huyu akaja akasema we endelea kujidanganya. Huyu akaja akasema ila Zuchu ndo kinara bongo nzima, maana yeye ndo simba wenu kamuona bora, kwamba maana yeye ndo simba wenu kamuona bora zaidi kuliko wanawake wote wa bongo, au sio? So huyu hapa yeye ni Mkenya anasema kama Tanasha Donna Oketch ndo alikuwa mzuri kuliko Wakenya wote kisa ameonwa na simba, basi Zuchu pia ndo mwanamke mzuri kuliko Watanzania wote kuliko wanawake wote wa Tanzania, kwa sababu yeye pia tu ndo pekee ambaye Diamond Platnumz kamuona. Kama kipimo cha uzuri ni Diamond kukuona. Pia akaja akasema kwamba umeshuti sana isee. Kwa sababu kwamba wewe endele, anasema kwamba sisi we are all beautiful. Anasema kwamba sisi sote ni wazuri kwenye macho ya Muumba. Anasema kwamba wewe pia pona wivu ulionao. Yakaja akasema kwamba come back hatari mzee. Yakaja akasema kwamba wewe Mchaga tulia huko, wewe Mchaga tulia huko. Maana yake huyu hapa amemwambia huyu kwamba hiyo ni comeback ya hatari mzee, aliyesema kwamba basi Zuchu ndo atakuwa mzuri kuliko wanawake wote Tanzania kwa sababu tu Diamond Platnumz ikaweza kumuona. Au yakaja akasema kwamba translate please. Au yakaja akasema we naye ni mali safi, usitumie hiyo akili kuvuka barabara. Au yakaja akasema, huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba achana na doli wewe. Huyu akaja akasema kwamba tulimjua wakati simba wenu alimuona, she is not a drama queen. Tulimjua wakati simba wenu alimuona, she is not a drama queen. Huyu akaja akasema kwamba louder please. Huyu akaja akasema kwamba naomba msamaha kwa niaba ya wote waliosema Tanasha ni mzuri kwa hiki ambacho wewe umekiweza kukiandika. Maana yake huyu hapa anasema kwamba naomba msamaha kwa yule ambaye amesema Tanasha ni mzuri kuliko wa Kenya, alafu huyu Mkenya akaja akasema basi Zuchu ni mzuri kuliko wanawake wa Tanzania. Huyu akaja akasema pia kwamba nyamaza kama hauna kitu ya maana ya kusema before you judge her looks. Anasema jiangalia kwanza, nonsense. Akaja akasema pia kwamba mbona hakukuona wewe. Akaja akasema pia kwamba lakini jamaa he is a womanizer. Akaja akasema wazuri wote kawapa mimba, hujiulizi kwa nini Zuchu hana mtoto hadi leo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba toa mkorogo kwa skrini kwanza. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu atampa mtoto baada ya kumuoa. Anasema huyo ndio malkia wake, lazima afuate taratibu zote za Kiislamu kabla ya kuoa, including kumtoa bikra. Anasema baada ya ndoa, wewe tulia tu utaona. Huyo ndio misi wake, ndio misi Tanzania wake. Huyu akaja akasema pia kwamba na Zuchu ndo mzuri kuliko Tanzania nzima. Huyu akaja akasema pia kwamba na Donna ni mzuri hasa. Anasema kwamba the rest chari. Anasema sura nzito kama matope. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema Zuchu kama ndo mzuri kuliko wanawake wote wa Tanzania watajificha wapi sura zao? Huyu akaja akasema mimi ni nani nibisha ise, nakaa kwa kutulia nione mchezo hadi mwisho. Kwa sababu kwamba nipe namba yangu nikununulie soda, uliyesema basi Zuchu ni mzuri kuliko wanawake wote wa Tanzania. Kwa sababu kwamba peleka sura yako huko. Huyu akaja akasema pia kwamba nyie sasa mna uzuri gani? Kama sio kujichubua tu na kuongea.
na kuongea sana. Akaja akasema koma sana mbwa koko wewe, Watanzania mna nini nyie? Hamna mbele wala nyuma. Akaja kwa ushawahi kufika Mombasa wewe au unaongea tu? Njoo uone watu watoto kama Waarabu vile, na ni natural wala haturingi. Sisi hatupendi kujiweka mitandaoni, ndio maana hauwezi kutuona, lakini siku moja njoo utembee Mombasa ujionee. Akaja akasema pia kwamba Watanzania hukaa madoli na huyu akaja akasema pia kwamba Tanzania Simba ndo hupima urembo wa wanawake. Hasa kwamba if so, mbona akakuacha wewe akamtafuta Tanasha wa Kenya. Akaja akasema pia kwamba yani kitu pekee ambacho Watanzania wanafikiria ni kukompea tu wanawake wa Tanzania na wa Kenya. Anasema kitu ambacho ni cha kijinga sana. Watu wako bize kujijenga wenyewe na hata hawaongei kitu. Endelea kujizalilisha. Anasema kwamba hata uwezo ukajiamini mwenyewe baada ya kupaka mikorogo, misajali, filters, fillers, na bado na roho mbaya na chuki. Au yakaja akasema kwamba jamani, Zuchu hawezi kulinganishwa na T wetu. Yakaja akasema we toka hapa, Simba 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 kila mahali, hebu msituchoshe bwana. Yakaja akasema pia kwamba we mwenyewe ajisura refu, anasema kwamba hata siku ya Jumatano kwamba anasema kwamba we mwenyewe ni sura refu hilo kama siku ya Jumatano na sikulaumu. Yakaja akasema njoo Mombasa kuna wazuri zaidi yake huyo Tanasha Donna Oketch. Anasema au kwa vile sio maarufu tu. Yakaja akasema pia kwamba nani jamani aliharibu moyo wa Tanasha Donna Oketch. Sasa kwamba chunga, sasa kwamba nani aliharibu moyo? Nani aliharibu moyo wa Tanasha Donna Oketch? Ana maana gani huyo? Mwingine pia akaja akasema tunakupenda Tanasha no matter what.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.